We, haka kasichana kenye mnaona hapa kanaitwa Benedetta Keziah Matuki, kalikuwa na miaka 8, kalikuwa kanasomea pale Little Angels Kilifi. Sasa jana kalipotea. Na huko kalipotelea na huko kwao nyumbani kunaitwa Mwenzangombe. Watu wa Kilifi mnajua Mwenzangombe. Sasa watu wao wakakatafuta usiku na mchana akapatikane. Lakini mwili ndio ulipatikana kama umetupwa pale St. Patrick. Eh? Eish, guys, it is really heartbroken. Kalikuwa kamefanyiwa tabia mbaya, mkono imevunjwa na shingo ilikuwa bado inatoka damu. Kalikuwa kamevaa exactly hizi nguo. So after mwili kupatikana umepelekwa pale Kilifi Hospital kufanyiwa postmortem. Oh my God, guys, what can you say? Justice for Keziah Matuki. Na naona Wakenya wamereactia hiyo post. Kama huyu anasema watu waliofanya hiki kitendo Mwenyezi Mungu anawaona, ni uchungu mbona lakini mnakatisha ndoto zake. Haya, sheria inafaa kuwekwa, defilement inafaa kuwa kifo, non negotiable bana. Hii inauma sana. Hey, yawa jamani. The pain the girl went through, I can't even perform it. The trauma the parents will deal with forever. Oh no, God. Why could God allow women to carry such wicked animal on their tummies for 9 months? Wanaume ni nini haswa nyinyi huona kwa watoto ikawapa hisia? Kwa wanawake we know at times it's our behind, but seriously, what do we say? See in the innocent human beings to arouse them. Baby, rest in peace. May he never know peace. May the anger and the wrath of God be upon those who killed this young soul. People who do this do not deserve a hearing. Why would you keep alive someone who defiled and killed an innocent child? God, please protect our kids from all evils. God, protect our girls. Is girl child an enemy of men? What is not happening? Pole kwa familia vile kunaenda, inafaa we install CCTV in all household. I fear for our daughters. Imagine the pain she went through, alafu kesi itake years. Mimi naona rapist wakishikwa wanaachiwa mob wana deal na wao. Imagine the pain your girl went through helplessly. Kai, mimi hii singeacha, Mungu wangu. As a father to daughters, this makes me angry of how cruel humans can be and the pain the parents are going through. Imagine kile kitendo mtoto wako amefanyiwa, uchungu alipitishwa. Wale watapatikana walifanya huo unyama, hamna haja hata kufikishwa jela au hata kituo. Wanafaa kutolewa ngozi wakiwa hai bila huruma. Hii kitu inauma bana. Hey, aki poleni sana wazazi wenzangu, hii inauma roho za wengi, inauma sana. Wanaume bana, tumechoka. Aki ni vile mimi naishi hapa Mwenzangombe. Jamani, what's wrong? The same age with my daughter. How inhuman can some people be? These are more than animals. Sad. Woi, sasa mtoto kama huyu surely. May the wrath of God punish them. Huruma iko wapi dunia hii, Mungu wangu? Lakini wanaume wengine surely, why torture a child like this? What? Lakini huyu mtu mwenye alifanya hivi, yaani amwogopi Mungu kabisa. Eh? Sasa huyo mtoto innocent alifanya nini? Mtoto anakukosea hata kama alikukosea wapi? Eh? Lazima umfanyie hiyo unyama yote. Oh my God. Gai fafa, sasa hizi ni mambo gani yaki? Ah, Jesus Christ are still seeing these evilness people.
Eish, this broke me in ways I can't explain. Mungu saidia. This is beyond sad. Like, what's wrong with some humans surely? Woye, Mungu tulindie watoto wetu, watu wamegeuka kuwa wanyama. Gai, mtoto unamuuliza nini sasa? Mungu atawalipa hapa hapa duniani, haitachukua muda hata kidogo. Oh my God, Mungu hurumia hawa watoto wetu waki, tulindie hawa watoto. Woi. We speak your name Kezia, we remember you angel. Mungu wangu tulindie watoto wetu. God, we can't be everywhere our children are or will be. Please protect them. Lord, all I ask from you is to make the perpetrator feel a tenfold of what this child went through. Wezi wote wanafaa kuuliwa kifo uchungu. This is beyond sad. Rest in peace, baby girl. Justice for this girl. Our girls are no longer safe. God, please shield them. God, please release your judgment. Automatically, you know it's probably a man who did this. What is that? Oh no, kazi ya women rep ni gani? Which women are they representing? Who bewitched us? Mola ailaze roho ya mtoto huyu pema peponi, yauma haki kitendo. Oh God, receive her and comfort her of the pain she went through before her death. Amen. And God will bring our children upon you, O Lord. Protect them, my dear Father, in every step they make, O Lord. Amen. Death sentence should be reintroduced because of cases like this. These cases keeping increasing because of many pending cases. Humanity have been watered down. Mtoto wa 8 years anajua nini? God protect our daughters. Nowadays people are heartless. Yeah. This is sad indeed. Pole kwa familia. May Kezia's family find strength and justice in this difficult time. Sad justice for this girl. Aliyefanya kitendo hicho haezi rogwa jamani. Huu ni unyama sasa, mtoto kaa huyu jamani, utoaji kafara huko. Men, men, nimewaita mara ngapi? Tutawakataza hizo, tutawakatakata hizo, aha, zinawasumbua. Pole kwa familia. Wakati wa kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu umefika. Binadamu wamjue Mungu. So sad, I hope the criminal is arrested. Rest in peace, angel. Mkishika mrapist mnampeleka polisi, hayo ndio matokeo. Mtu anakula watoto ni kukatwa mikono na kusafirishwa Sayuni. I rest my case. Shine on your way baby girl, lakini mwenye amehusika hatawahi pata amani. Nakumbuka stori ya mtoto Gloria juzi tayari jamani. Jamani, utu ulienda wapi? This will happen again and again in Kenya, hata kwa watoto wadogo, just because wauaji hawachukuliwi hatua, wezi ndio wanauliwa, wauaji wanaachiliwa wazidi kuua surely. Even young kids, how heartless are they? Security around Munarani and plantation. Mungu ulisema tukuite, tunakuita Baba. This is more than sadness. Tenda jambo Mungu wangu, tenda Yesu. Ni ngumu kuivumilia hii, tunaomba msaada wako. Katusaidie. Rest in peace girl. Women, ladies and girls are just living among dead, deadbeats called men. Hadi kitoto kidogo kisichana wanaona kama sex doll. Really, I fear living with them. Makosa sana. Yaani watu wengine, what are this? This is so painful walai. Wanaume wengine wamegeuka wanyama haki. Don't rest little angel, deal with those killers accordingly. Let them have no peace at all. Poleni sana familia, Mungu awape nguvu. May justice be served for this little angel. You deserved to live Kezia. Yaani demons tu kila mahali. Haki huu unyama wa kupindukia, why defile and kill? Why While we have mamas out there. Ni uchungu sana. Watu warogwe sasa, imekuwa too much. Jailing si solution, but mob justice is served. My condolences to the family. May the victim lack peace. Mungu tu amuonekanie, maana dunia imekwisha. Wanaume is too general. A rapist cannot be mwanaume at the same time. May the little angel soul rest in peace. And it might be someone she trusted who did this. Umefanya nimeangalia my daughter mara mbili. Where do you even start as a mother? Why God give this family strength. Sasa tutalelea wapi watoto wetu? Woye, kwa nini? Hii inauma sana kama mzazi mdogo kafanyiwa hivyo hizo, mtoto mdogo alikosa nini? Seriously, how do you even? Mimi sijui. Yaani wamemuona malaika wa Mungu. Ni uchungu jamani. Juzi tu pia grade 4 I think kafa kifo kama hiki huko Mshoromoni. Inauma jamani, afadhali sasa kuwekwe CCTV kila mahali, watoto wanaumia. Mtu anauliza nini mtoto surely? Wa dunia imeisha, wanyama tu ndio wamebaki siku hizi. 8 years, mambo gani haya? The innocent girl went through a lot of pain. Haki poleni sana, inauma. Wanaume mnataka kusema sasa hatutakuwa tunazaa watoto wasichana, si ndio? Kezia Matuki, we speak your name for justice. Oh no, aki watu wana roho za kishetani. Rest in peace Kezia, may your killer be found. May those responsible never know what is peace. What is happening in this country? Justice for the little angel. So sad. Shetani ashindwe. God protect our kids. Woi, mwenye alifanya hiyo asiwahi pata amani. Mimi nimekosa majibu. Mimi sijui mzazi mwenzangu anasikia nini. Wanaume kwani tuliwakosea wapi? Hata kama tuliwakosea, kuweni na moyo wa kuchagua matendo mazuri. Na siku hizi watu wamekuwa na unyama. Hii ni nini sasa? Haki Mungu waliofanya hiki kitendo walaaniwe, na may the spirit of Kezia never rest until waliofanya hivi wapatikane nao wazikwe kabla Kezia azikwe. Ushetani huu Mungu. Protect every kids aki woye baby girl. So guys, God forbid but mtu akaweza fanyia hivyo mtoto wangu na piga na lineage yake yote. May the family find peace and justice from God. Ni nini ina happen ama dunia inaisha? Haki wanaume huona nini kwa watoto? Hii hali inaogofya sana. Watoto hasa mashule watoke by 4 ili by 5 kila mtoto hawe yuko kwa nyumba. Kozi utashangaa mtoto anafika nyumbani saa 2 na ni mtoto mdogo, kisa na maana alikuwa tuition. Kilimo Junior, liangalieni hili. Dunia imeisha. We want justice for Kezia. Surely mtoto wa mtu alifanyiwa nini huyo mwanaume? Oh my God, I can't believe this. I know this pretty girl. Oh no, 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 no. Where are we heading? Jamani, what is happening? Inauma sana, watoto wadogo wanakufa sana, kurepiwa na kuuawa jamani. Inafaa mtu yeyote ambaye anatenda unyama huu ashughulikiwe na raia, kisha pia yeye azikwe. Waache mambo na polisi. Please, mkipata kata deki mwachane na yeye, akufe tu polepole akisikia utamu. So guys, allow me to end this video here. Kindly let me know what you think about it.